Hiyo endi utishie nayo zile makuku mnatoanga nazo makafara, ndio mna determine maisha yao time unataka, unaweza chukua time unataka, unachinja, unatumia damu yake kuroka na kuua watu. Hiyo huwezi niambia wewe sio Mungu wangu. I'll just make one prophetic utterance against your life. Na utaamini wewe. Na hizo madhabahu zako zote itakuua na your seventh generation. Kwenda huko. Wewe umeumba nani kuja kutuambie you will never make it to the final battle? Umejuaje? Wewe ni nani? Uliza nani hapa? Yaani utishie watu unafikiri umeumba wenye unaweza chukua maisha yao time unataka juu sasa wewe unajiona bingwa sana. Bingwa sana kushinda Mungu mwenye alituumba ametuweka. Wewe sasa ni mzuri sana, wewe ni bingwa. Unaona huyo mwenye uliumba, huyo mwenye uliumba mwenye unafikiria you have control over their lives. Huyo ndio wewe utafuta uende ukauwe. Unaona sisi hapa hivi. Our God doesn't joke with us. Mtu kama mimi Mungu wangu ukijaribu ujinga na mimi ni wewe utaenda kaburini na generation yako hadi ya 8 ya 10. Nenego ichilitu mnaleta hadi wivu kwa mtoto mwenye ako kwa tumbo, mtoto mtu mwenye tu ujume kutana na social media. Shetani wewe, utakufa, utakufa na uchawi wewe, utakufa vibaya. Hey. Utakufa vibaya. Haya. Nani utakufa vibaya? Sasa wase, by the huyu mtu ni kama ako na njaa. Uko na njaa mingi sana. Eka paybill tukuchangie ununue madondo utoe ujinga kwa wall yangu. Touch not the anointed of the Lord. Touch not the chosen one. Touch not. Jaribu uone. We jaribu tu na hiyo uganga yako. Wewe utishie zile unaona zile makuku mnapewangwa zile zenye mnaletewangwa hizo. Hizo zenye mnatoanga kafara, hizo ndio mnaweza determine maisha yao venye zinaisha. Hizo mimi si hizo kuku. I'm not those chicken, I'm not those hens. Unasikia? Mama mkubwa uko over 40 years unakuja kutafuta maneno kwa mtoto wa mrika ya watoto wako ati unakuja kutishia nye, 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 nye. Wewe ndio Mungu, wewe ni Mungu wa nani wewe? Wewe uliumba nani unakuja kuniaddress? Umeumba nani wewe? Yaani uchukua maisha ya mtu unafikiri unaweza ulikuwa umeumba huko. Guogni onjo tushindwe pepo mbaya. Huu! Shindwe. Pigwe na madhabahu yako ya kugeukia uangamizwe. Pigwe na moto wa radi wa Yesu. Guogni nenego.
Ni storage yangu imejaa.
Shindwe wewe utakufa.
Nivutie.
Maneno alitamka, yani ilikuwa direct. Alimwambia, "You'll never make it in the labor room. You will never."
Hi guys, welcome back to our channel. I'm the Ivano TV.
Hello guys, welcome to our show. I'm TNC Kenya.
Yeah, so guys, as you can see from the title, leo tunaongelelea huyu msichana mwenye ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii ambaye anajulikana kama Nyar Onagi. So karibuni sana. So guys, huyu dem alikuanga na ball na yeye ni mtu tu mwenye anapenda kuenjoy maisha yake pale TikTok, na bwanake ni artist wa Kijaluo na pia yeye ako na YouTube ya Kijaluo na wote wanaongeanga yani Kijaluo. Ukienda pale kwa YouTube zao ni Kijaluo tupu. So huyu nani Nyar Onagi ako na sistake, na sasa huyu Nyar Onagi alikuwa na ball na alikuwa anapenda sana kuweka pale TikTok, anaenda anajivijari, kama ni stress anaenda anatoa stress, na akaweza kupatana na mtu mmoja huyu mwenye hii message yenye mnaona hapa kwa screen, mnaweza enda kwa TikTok muangalie mwenye kutuma hiyo message. So huyu demo alikuja tu akamwambia ati unajiringa sijui nini, sijui hautazaa vizuri, sijui nini. Na imagine guys, huyu Nyar Onagi akajifungua tu vizuri. After kujifungua tu vizuri, akakaa wiki 2 akibleed from the day ali give birth. Akakaa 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 akibleed, 2 weeks zikaisha. Eh? Guys, you can see this video ni akiwa hospitali. Hii picha yenye mnaona hapa. Amini usiamini guys, aka kaulimi ni ka kitu kadogo sana, lakini kanaweza kuharibia the rest of your life. Huyo mwanamke aliambia Nyar Onagi hatazaa vizuri, wacha tuone kama utazaa vizuri. Na hivyo ndivyo amekufa mtoto wa watu. After kuzaa mtoto akazaa vizuri, huyu ni mtoto wake mnaona hapa kwa screen, alafu akakufa. Alafu watu wa TikTok pia na wao ni wengine. Imagine bwanake alinunua gari 3 days before yeye akufe. So bwanake ukienda pale kwa TikTok account yake, imagine mtu anamon endeni anaitwa sijui aje, tawawekea jina hapa muone.
Aungo.
Eh?
Anaitwa Aungo. Aungo Awendo.
Anaitwa hivyo. Imagine alinunua gari, watu wamemvamia pale kwa TikTok, akamwambia, watu wanasema, "Oh, you sacrificed this lady," sijui oh, kumbe are you guys thinking what I'm thinking? Yani watu wako na evil mind, evil mind. Mtu atasacrifice aje bibi yake? Na ni huyu demu alimwambia, hata maybe hata huyu demu akimwambia atakufa hakuwa anamaanisha, eh? Lakini watu wameitake sijui kama nini, wametredisha bwanake na huyo demu mwingine mwenye walikuwa wanabishana, wamemtredisha kila mahali, yaani mpaka mimi mwenyewe nimeshindwa, ai, kwani watu wanakaa aje? Yaani wamemuvamia mtu anamon, lakini ile matusi anapata, yaani huyo mzee hata sijui atakaa aje, juu alikuwa amenunua gari recently, sasa before bibi yake akufe, So bibi yake amekufa, anaitwa, mkienda pale kwa TikTok anajiita Nyaronagi na ni Mjaluo na watu wanamlinganisha na sistake. So huyo mwenye alikufa sio mwenye munaona sahi, mpaka sistake nimeona ameenda akalia akaelezea akasema sio yeye. So guys, mimi ninaweza kuwaambia guys, chenye mnatamka na hii ulimi yenu muchunge sana kisikuje kikawatia kwenye shimo yenye hamwezi mkajitoa. Mpaka watu wameogopa kwenda kwa hiyo TikTok account ya huyo dem mwenye walikuwa wanabishana. Imagine. We, hey.
Yeah guys, venye Ivano amesema, huyu msichana anaitwa Nyaronangi. Nyaronangi, yeah. Ni msichana, ni Mjaruo. Huyu msichana venye tu Ivano ameelezea, yani yeye alikuwa tu pale anajivijari mambo zake. Alafu sasa huyu msichana anaitwa Nico Dedians. Nico Dedians. Ukienda pale TikTok utamuona. Huyu demu alikuja tu kwanza ile maret alimwambia you'll never make it in the labor room. You will never make it in the labor room. Hizo ndizo maneno zenye alitumia. Alafu msichana Nyaronangi akaichukua akaido it. Nakwambia guys, saa hizi hii ni video yenye alifanya last year mwezi wa 8 date 29. Last year mwezi wa 8 date 29. Kama mimba kake kalikuwa tu kadogo kadogo sana. Last year ndio huu msichana alitamka hiyo maneno akamwambia you will never make it last year. Unaona, hata huyu msichana anajua tu maybe alikuwa amesahau hii kitu. Unajua sometimes yani watu wanatamka tu maneno na hata maybe tunaweza iongelelea but tusione uzito wake. Huyu alimwambia you'll never make it, but huyu na yeye ukweli aliongea na akamwambia there is God, wewe si Mungu. Hiyo maneno umetamka, nothing will happen to me. But mimi kitu yenye imenistua ni kuona yani ile maneno ilitamkwa ndio inakuja kuhappen. Inasemekana kuwa huyu msichana alienda kujifungua pale Mama Lucy na alienda akafanyiwa CS, but akableed sana na kubleed sana for 2 weeks haku make it, na hivyo ndivyo alikufa. So ile maneno ilikuwa imetamkwa hata make it, ndio sasa ndio hii sasa inakuja kuhappen kutoka mwezi wa 8 last year, mwezi wa 8 ina happen January ikiisha. Guys, unaona ulimi sometimes huwa tunatamka tu maneno na tusifikirie, ama unasema tu kitu na usifikirie, cause huyu hata kama maybe angekuwa ni mtu wa family members, yani ni mtu hata angechukiwa milele, ni mtu angekaa pale yani akuwe na grudge ya watu wengi. Maybe kama ni mtu angekuwa mtu wa kijiji, unajua sometimes huwa hata tunaongea na marafiki zetu, like sasa Ivano ni rafiki yetu na Jackson, nikuje nitamkie kitu hapa nisifikirie, yani nitamke tu na ninatamka tu kitu kibaya kwake, unaona hiyo kitu ikuja ku happen. So hiyo ni kitu yenye ina make grudge kubwa. Huyo mtu hamtawahi muona kama ni mtu mzuri tena, cause mimi hata huyu saizi namwangalia, naona watu wanasema ah, huyu ni mchawi, yani huyu ni mtu mwenye alimtoa kafara, cause ile maneno aliongea imekuja ika happen. Hujui kama ni mtu mwenye hiyo alikaa akaomba akafanya mambo zake, maybe ni mtu mbaya, you never know. Me I don't believe, but siku hizi mambo zenye naona Yani ni kama inafanya nianze kubelieve na hizi mambo, cause mtu hawezi toka from nowhere akuje aseme tu kitu na inakuja ina happen. So it's very very sad. Mimi kitu yenye naweza taka kusema, naombea, I pray for the family because it's very very sad. Mtu mwenye amekufa, huyo hakuangi na shida, but sasa wenye wamebaki, imagine huo mtoto innocent kid, innocent kid ameachwa bila mama, huyu mwanaume ameachwa sasa bila bibi na mtoto, haitakuwa rahisi hata kidogo kwao. But sasa mtu mwenye amekufa, yani wewe unaweza kuja na machungu zako utirie mtu, umpatie mtu machungu zake, umwambie atakufa, ama umchukue umuue, umefanya hivyo, but yeye mwenyewe umempumzisha. But just remember about the people behind. Just remember about yourself. Huu msichana mwenye alimwambia she will never make it, I'm sure hata yeye hatawahi pata peace. Kwa saa hizi watu wengi tu wametaja maneno mingi sana ya uchungu kumhusu. Pia yeye amekasiwa, watu wamemkasi kabisa, watu wengi. Kwa saa hizi mtu anaangalia huyu mtoto sasa, huyu mtoto ameachwa aje? So it's sad guys, it's sad. Sometimes ukitamka kitu, sometimes let's talk blessing for people. Hata mtu kama amekufanyia kitu kibaya, talk blessing for that people. Ama kama utaongea blessing kwake, sema okay, si umenitendea hivyo, I know God is there. Talk blessing for yourself. Umwambie siku moja utakuja kushuhudia mambo yenye Mungu atanitendea. Maybe huyu msichana kama maybe hiyo mdomo venye alitamka, maybe kama angejitajia aseme ni mambo mazuri juu yake, maybe saizi angekuwa yeye ana celebrate, unaona? But saizi hiyo kitu mpaka yeye itamtraumatize forever, ile maneno alitamka na ika happen. Yeah, so guys, it's a very very sad situation.
Yeah, so guys, tukimalizia, aki sitaki kuongea sana, lakini aki I feel the parents kwa sababu ni mtoto mdogo sana, ndio tu walikuwa wameanza kushine, nyota yake ndio hiyo imezimwa. You know, sometimes we say we should not be correcting what God has done, na saa zingine tunasema hiyo ni mipango ya Mungu, lakini watu wamesema hiyo sio mipango ya Mungu, eh? Yaani katoto after kujifungua hata yeye unaona tu vizuri akidance na mtoto wakicheza, wakidance, eh? Kidogo kidogo unasikia ndio huyo amekufa, alikuwa na excessive bleeding after birth, after kufanyiwa hiyo CS, eh? Aya, sasa hata mwenye alisema hiyo maneno, yani yeye maybe hata hakuwa anasema into deep. Saa hii sasa ndio anajua uzito wa hiyo kitu yenye alisema, hata kama alikuwa na joke. Unajua sometimes we are just joking. Juu hey guys, walai walai, let us try to limit, eh? Juu sasa hata haja deactivate hiyo account yake bado iko activated, hata hajafunga comment section, eh? Watu wanamuogopa, wanasema ai, huyo huyo hapana. Hakuna mtu vile mnaonanga ati mtu kama ni Nyako amekosea, wanakimbia wanaenda kumtusi. Hakuna hata mtu, wanaongelelea tu kwa nini zao, kwa video zao, wakimuita mchawi, the original, sijui oh, eh? Na maybe hata yeye hayuko huko, hata maybe anauliza kama Nyaronagi anaweza amka tu amuombe msamaha, maybe hata anauliza hivyo, but we don't know, we don't know. Maybe ni mipango ya Mungu ama maybe ni nini, mimi siwezi jua. Hebu guys, nyinyi pia mu comment at the comment section, na wenye hamjafika kwa nini yake, endeni tu, anajiita Nyaronagi. Mkitafuta tu Nyaronagi kwa nini kwa TikTok zitakuja video mingi sana. Muone vile watu wameongea. Watu wa TikTok ni wabaya, wako matusi yenye wamejaza kwa bwanake guy ati juu alinunua tu gari alafu 3 days bibi yake akakufa. Unaona tu hapo kimtu kinakuja, oh my God, kumbe ilikuwa hivi. Guys, do you think what I'm thinking? Wengine wanasema, oh, let me not hope I'm overthinking. Oh, yani watu wanaongea, yani hata yeye ana repost. Huyo jamaa kuna video amerepost ya 2023. We, Amevamiwa akaulizwa, "So you are happy now, eh?" Wengine wanamuuliza, "Ah, is this how you guys you do mourn?" Aya, mwingine anamuuliza, Was she your wife? You are just here, you are laughing, you are doing what?" Na ni video ya kitambo. Guys, ukienda kwa hiyo video utaona ni ya 2023, lakini ile matusi imejaa hapo. Hey, huyo mwanaume hata kama ningekuwa yeye mimi hata ninge relax, nitoke tu kwa TikTok kwanza nizike bibi yangu. Juu guys, ni kubaya, ni kumofaya, wanamtusi vibaya sana, eh? Wanamtusi vibaya sana juu anarepost video za kitambo. So yeye ni artist, so yeye anapost video za kitambo akicheka, akidance. Yeye hata maybe hayuko huko kwenye nyinyi mko, maybe he might be healing from depression, ama maybe that is the way he want to use, maybe aache kunini kufikiria mambo mingi, eh? Lakini watu wame, "Oh, you sacrificed your wife, oh, you did what, oh, you guys." Endeni kwa hiyo nini yake mjionee, anaitwa sijui award, eh? Yaani hata sijui ni TikTok ni nini inaendelea, eh? Lakini guys, tumuombee tu kwa sababu maybe hakuwa anajua kama itafikia hapo mwenye kutamka hayo maneno. So guys, thank you so much for watching on to this far. Kindly we urge you to subscribe to our channel and bye bye for now.
Bye bye. Much love.